Ajabu ni kwamba licha ya changamoto hizi, Elizabeth alipata ujauzito katika njia ambayo hata mamake hajawahi kuelewa, kwa kuwa Elizabeth hawezi eleza kilichotokea, na hali hiyo ikamuumiza sana mamake.
Hiyo kitu kwangu ndio ilikuwa stress. Hata tangu mwili wangu badilike tangu siku hiyo mpaka leo hii sijarudisha mwili, yani mwili wangu kuna shida. Maana mimi nakwambia tangu siku hiyo, hata siku hiyo tulienda, unajua mimi hata ni kuta mtoto anakula, anatapika, haya tumbo nayo inafura. Kamuuliza, kwani kuna shida gani? Ah, namuuliza kwani kuna shida gani? Zingine nishike shike hivi, kama ni mimba nisikie kama ni mtoto anacheza cheza, lakini sioni. Nikawaita watu wa kijiji, jamani, njoo mnisaidie haya mambo. Nikaita watu wa kijiji, wakapiga firimbi, tukachangia changia, tukapata tikiti ya kwenda kwa dawa, tukaenda. Mtoto akipimwa hakuna mimba ya miezi 7. Hai! Nilikufa yani mwili hata roho, yani hata kurudi kwenyewe, hata watu wakaniambia ai, yani we jipe moyo bwana, jipe moyo kivipi?
Mkamachi alijaribu kuchunguza pamoja na wanakijiji kwa ushirikiano na idara za usalama, ila hadi wa leo hawajawahi kupata jibu la ni nani aliyempa ujauzito Elizabeth.
Yeye haelezi vizuri ilikuwaje, ilikuwaje. Yaani kila mtu unajua wewe mwenyewe kuna marafiki wanaongeaga kidogo kidogo, kina mama mwingine hapa anakuja wanaongea. Haya, akamuuliza akamuuliza, anasema ni fulani. Sasa ingine mwingine akija anamwambia ah, hata sikujua ilikuwaje. Sasa unashindwa. Mpaka leo sijapata pointi vizuri, mpaka leo.